Ili kuendelea kuzipata burudani mahali hapa, usisahau kusubscribe.
Afrika toka enzi ya ukoloni umeiacha inateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie, Mungu na waacha tu. Alafu mnaambiwa Mungu, Mungu, Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli, kila siku anasema Mungu, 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 lakini Mungu kama kweli yupo angemwacha mtu wake afe hivi? Kipindi hichi ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, wanataka hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyiana vitu vya kichafu, wanauana mambo. Anatokea mtu ambaye anapigana, anasema jamani, Mungu yupo, pambaneni, mwambieni Mungu. Analia kuhusu Mungu, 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 anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Tunakaa mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia mzee, imetosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi zangu, lakini sitokaa niabudu kitu cha Mungu. Jua ndio Mungu wangu aliyobaki, kwa sababu anatenda na ninayaona, lakini sio Mungu ambaye haonekani, jitu lisilokuwepo, halitendi, halionyeshi nguvu zake, uwezo wake. Yaani watu wanalipigia magoti, halifanyi chochote. Hata wameteseka miaka na miaka, halifanyi chochote. Mama, narudia kusema, anayejua kama kweli anaamini yule Mungu yupo sasa hivi apige magoti aseme muue Afande Sele, atakufa. Hamna cha Mungu wala nini. Mimi naamini naabudu jua ndio linawaka, linaleta chakula, hata mvua sasa naliona, lakini Mungu hajaonekana. Ni uongo wa wazungu ambao wanatuulia viongozi wetu. Wataua manabii wetu mpaka lini? Wameua wangapi? Wanaua mpaka lini?